Na haya yote ni kwa sababu yenu.
Usimsogelee.
Moi, je ne présente pas dans l'émission, tu comprends?
Mbona nini ozobeta mwana batu boye?
Nasherekea birthday yangu. Nataka ukamtafute akwambie
kwamba leo nakuwa.
Na unajua wewe ndio unamlinda Jack.
Je suis désolé pour hier.
Kumbe uko hapa?
Niko hapa.
Sikia. Inatakiwa tusafiri tuelekee Beni. Maana nimepokea simu kwamba Isaac amesafiri kwenda Beni.
Isaac ameenda Beni?
Yeah. So, jiandae kwa ajili ya safari.
Isaac, nikikupata.
Huyu jamaa namkumbuka, sio mgeni kwangu.
Una uhakika na unachokiongea? Maana hii kesi tukishikamilisha tutakuwa tumepunguza wasiwasi kwenye akili za wananchi.
Sikiliza nikwambie. Wazungu wanasema you can't manage it yourself. Upo sahihi. Nahisi kati yetu kuna msaliti.
Nani huyo? Chinese? Au unamhisi mkuu? Halo kamanda.
Huyo kijana ambaye mumefunga mumutoe lock up sasa hivi.
Lakini mkuu, huyo ndo shahidi tosha kwenye hii kesi.
Hivi unajua mshahara wako unatoka wapi? Sasa hii ni amri, mumutoe huyo kijana.
Yes sir.
Nilikwambiaga nini? Na unafanya nini? Hebu niambie. Unataka sema nini?
Kuna siri ambayo nimeigundua.
Acha kupoteza muda. Maana huwezi gharama ya huo muda ambao unaotumia hapo. Ongea kama mtu anakula chumvi.
Grace sio ndugu yake Isaya.
Siku nyingine nipigie ukiwa na neno la maana. Unasikia? Wenzio wanalala usiku, afu wewe unalala mchana. Sasa ndoto zako za mchana unataka nifasiria mimi? Yango wana makambo ebele ezoleka yo.
Upo huru kuanzia sasa, lakini nataka uniambie kitu ambacho ulisema utaniambia.
Kwani kijana, ulisema utamwambia nini?
Sidhani kama nilisema nitakwambia kitu. Sidhani kabisa.
Sikia, nitakurudisha jela sasa hivi. Chinese, naomba tupishe kidogo.
Unatamani sana kujua mhusika aliyefanya mauaji.
Ndio. Naomba sana msaada wako. Please, saidia taifa ili tutatue hili tatizo. Tazama jinsi wananchi wanavyoteseka.
Wanauawa bila hatia. Basi usinisaidie kama askari, nisaidie kama dada yako.
Sikia, hapa sio sehemu sahihi ya kuzungumzia. Najua umepewa amri uniachilie, na hii dalili tosha kuonyesha kwamba hata wakuu wenu wanakula sahani moja na majambazi. So nitafute kesho, nimeshakupea location.
Nitashukuru sana ukiniletea taarifa za ukweli. Unaweza ukaenda.
Huyu kijana nimemtoa jela. Sasa nataka ukamtafute akwambie nani aliyehusika na kifo cha mtoto mdogo wangu.
Sawa boss, nimekuelewa.
Usizani nimesahau. Una kazi ya kumuua Chris. Na sitaki niwe na kukumbusha kazi yako.
Samahani. Tala malamu bendele na biso shinwa. Kwangu ni kila kitu. Yaani kila kitu. Unisikilize. Kuna watu waliopoteza maisha yao kwa sababu ya hii bendera. Wanaitwa mashujaa. The heroes. Na kuna wale wanaosaliti hii bendera. Wanaitwa wapumbavu. The stupid.
Na kuahidi boss, mchana wa leo kabla jua halijazama utapata hizi taarifa kwenye runinga. Boss, nazama eloko moko ezotukile mutuni na kwa nini uliniwekea mpelelezi? Ina maana hauniamini?
Na miongoni mwao, kati yao kuna maaskari wanaoshirikiana majambazi.
Afande Michael,
Yes.
unaongea kuhusu nini? Mbona sikuelewi? Na kwa nini wasikamatwe?
Tupo kwenye mikakati ya kukamata hawa wahalifu wanaoisaliti hii bendera, na tutaanza na huyo askari ambaye tunatumika naye.
Hata huyo hana umuhimu. Nenda kammalize.
Ina maana Vero ni msaliti? Huyo Vero?
Vero ni mpelelezi wa polisi. Sasa nataka umuue, maana akifia kwenye mikono yangu hakuna atakaye mkubali, iwe Mungu iwe shetani, wote wataogopa kifo chake. Kendobo mae.
Ina maana kati yetu kuna msaliti? Nani huyo?
Hatuna uhakika, lakini kwa muda mfupi tu tutajua nani msaliti wa taifa.
Sisi maskari ndio wa kuaminisha rais wetu kwa wananchi, maana kuna wananchi wanaoamini kwamba rais wetu Tshisekedi hafanyi kitu, kumbe kwenye sisi maskari ndo kuna wasaliti.
Kwa kuwa nilikula kiapo kwamba siwezi kusaliti nchi, basi sitokaa nisaliti. Je ne peux pas trahir mon pays.
Huu ni muda wa kazi. Mi naenda kukutana na huyo shahidi Michael.
Ndio. Yes.
Nenda kufuatilia huyo jamaa.
Yes sir.
Kwa nini umeniita huku eneo ambalo hakuna watu?
Naomba uniwe radhi kwa hiki ambacho unaenda kufanya, na sina budi ya kukuweka wazi kuhusu hii siri ambayo imejificha nyuma ya pazia.
Siri? Siri gani hiyo ambayo mimi siifahamu?
Mimi sio kaka kwa damu, na mtu ambaye aliyehusika na mauaji ya wazazi wako mimi hapa. Na nia na madhumuni yangu ya kukuchukua wewe ni kukufanya uwe gaidi kama sisi, ili siku moja uje kumuua ndugu yako wa damu kwa mikono yako mwenyewe.
Leo unaongea nini? Kama wewe si kaka yangu. Kwa hiyo kaka yangu ni nani? Na yuko wapi?
Mokonzi. Eza nini? Pona nini ozobeta mwana batu boye?
Nasherekea birthday yangu. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Ni siku ambayo mama yangu alipata machungu makali kwa kumzaa Makumanza. Na huyu Mangoka amefanya kosa kwenye kazi yangu. Amekuwa mmoja ya kusherekea birthday yangu.
Sina muda ya kujibu maswali yako. Kabla hujafa, nilipenda ujue ukweli. Na kila mara mtu ambaye unamuita Shem Shem, namaanisha Suleiman, ndio ndugu yako. Na hamtoweza kuonana tena. Labda mfe wote ndio mnaweza kuonana.
Ina maana wewe sio kaka yangu? Na kwa nini unataka kuniua? Nini makosa yangu?
Kuhusu makosa yako, kosa lako la kwanza ni wewe kuwa damu ya adui ya bosi wangu Makumanza, yani kuwa mtoto wa Mauricio Peneto. Kosa lako la pili, tumeishi na wewe siku zote, lakini hujawahi kunipa heshima. Na nasikitika sana, naenda kukuua pasina kufanya hata na wewe mapenzi.
Ehe, niambie kuna nini?
Mkuu, nimeanza kugundulika. Niambie, nifanye nini? Niwaue?
Na ukiwaona wao wanakushinda, jiue kuliko kutoboa siri yangu, maana mimi nitakuzika na unapumua, ama nakuzika Kiindia, nitakuchoma moto.
Mkuu, kitu ambacho ujue, siri imeenda kugundulika, maana Vero hajafa.
Usimsogelee. Usimsogelee. Yaani uniuliwe wazazi wangu alafu unapata ujasiri wa kuniambia?
Hawezi kunifanya chochote, hauna huo uwezo. Na hapo mtu wa kukuokoa ni ndugu yako peke yake, namaanisha Mauricio Suleiman. Labda nikuitie
Suleiman! Suleiman! Nisaidie! Nakufa!
Oh, maskini, kumbe hayupo. Hayupo. Ama yule mwingine kikaragosi wako ambaye unamuita mpenzi Jason. Jason! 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 Nakufa!
Nisaidie. Maskini. Wewe naye hayupo.
Tupo hapa. Ukituita kwa moyo tunafika.
Eti nini? Subiri kidogo. Hebu chukua simu mpigie kamanda wako nizungumze naye.
Hello tajiri, niambie.
Naona kama askari wako wanaanza kunifuatilia. Wanaanza kufukua makaburi ambayo hawawezi kuyafukia. Sasa waambie waache kunifuatilia, maana nitawafikisha mahali Mobutu anapumzika wote.
Hapana Sulemani, huyu namudu mwenyewe. Wewe mwangalie dada yako.
Kuwa makini bro, lakini ungeniacha nimwonje kidogo.
Usijali, ila ukiona nimezidiwa usingoje nikuite.
Sulemani!
Kweli kweli unafanana na baba yako Mauricio Ebenezer. Mbishi kweli kama baba yako. Huwezi kunifanya chochote, na leo nakutanisha na baba yako.
Unasema nini?
Acha vitisho wewe Makumanza. Tumeanza na huyu, anayefuata ni Chinese na tutamalizia na wewe.
Oh, mwanamke, naona unajiamini sana. Kwanza mimi wasigombani na wanawake. Leo ni siku yangu ya birthday. Wacha nikukaribishe kwenye ulimwengu wangu. Na chingine kuhusu Chinese, msijali, mimi nitawasaidia kumuua, maana kama aliwasaliti ninyi, na mimi anaweza kunisaliti. Unadhani unanikimbia? Hauwezi ukamkimbia Makumanza. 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 Quoi de neuf?
J'espère que j'ai réussi la mission cette fois-ci.
Vous êtes sûr?
Ouais.
Ok. Raconte-moi.
La mission n'a pas été facile. Mais j'ai réussi à tuer cet homme. Tu dois ajouter aussi la somme de paiement. Ce n'est pas là où nous sommes. Cet homme, il n'est plus à vie. Voilà les documents. Tu Dois ajouter le montant de paiement.
Vous avez fait un bon boulot.
Merci.
Bon boulot. Cet argent, c'est pour tout ce que vous avez fait.
Chèque de 50 000 $.
C'est pour toi.
Et tu plaisantes, non? C'est ça la convention?
Je sais ce que je fais.
Ok, écoute-moi bien. Écoute-moi bien, monsieur. Je travaille pour toi, c'est bien. Mais tu dois ajouter l'argent. C'est d'accord?
Ok, vous pouvez partir.
Mais je reviendrai vers vous.
Unaniletea mimi marere. Mimi ndo Makumanza. Makumanza.
Ona kisasi kinawaka moto ndani yangu. Revenge, revenge. Oh ya kisasi kinawasha moto ndani yangu mie. Revenge, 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 revenge. Oh, revenge, oh, revenge, revenge, oh, revenge.